Shukran sana Njoki Wanjiku kwa taarifa hiyo. Mpenzi mtazamaji, najua baada ya taarifa hiyo wapenzi na waraibu wa mvinyo watakuwa nafikiria mara mbili kabla ya kutupa maganda ya maembe. Na tukiachana na hayo, serikali ya kaunti ya Pokot Magharibi imeanza ujenzi wa kiwanda cha kusindika maziwa cha mamilioni ya pesa. Kiwanda hicho ambacho kinanuia kuimarisha maisha ya wakulima kwa kuwezesha kuuza maziwa yao kwa bei nzuri itakayowapea faida.
Akizungumza Jumatano baada ya kuweka jiwe la msingi la ujenzi wa kiwanda cha maziwa, Gavana John Lonyangapuo alisema kiwanda hicho kitagharimu shilingi milioni 200. Asilimia kubwa ya wakulima kaunti ya Pokot Kusini hutegemea uuzaji wa maziwa kama kitenga uchumi, kiwanda hiki kikiwa suluhu kwa masikitiko yao. Gavana wa kaunti hiyo alidokeza kuwa kaunti hiyo ina uwezo wa kuzalisha zaidi ya lita 50,000 kwa siku na kwamba wataendelea kuwawezesha wakulima kutambua umuhimu wa uzalishaji na kufikia lengo lao.
Value addition is the ultimate thing in value in production. Watu wengi watapata job hapa kuwa employed.
Lonyangapuo ameongeza kuwa faida ya kiwanda cha kusindika maziwa katika eneo hilo litaweza kusaidia wakulima kuwa na bei za ushindani na kupata dhamani ya pesa zao, kwani asilimia kubwa huenda kwa Eldoret, Kitale na Turkana ambapo watapeli hununua maziwa kwa bei ya chini. Geoffrey Lipale, waziri wa kilimo na ufugaji, kaunti ya West Pokot, alisema kwamba idara wameweka hatua za kuhakikisha kuwa wakulima watahimiza lengo lao.
Na tumechagua hapa Lelen sababu tatu. Sababu ya kwanza, hapa tu katika kaunti ya West Pokot ninatoa maziwa mengi. Maziwa ambayo inatolewa hapa Lelen peke yake, ward moja ya Lelen ni lita 12,000, 12,000 liters per day.
Kiwanda hiki cha maziwa kinakisiwa kutengeneza ajira kwa wenyeji bila ubaguzi. Kaunti hiyo imeshirikiana na kampuni ya Israeli ambayo itaweza kupeleka mitambo iliyotumiwa kusindika maziwa. Hilda.